Qudra Abdul TV, ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii.
Ombi la kuzungumzia kidogo habari iliyotukuta Australia. Kwa kweli Waislamu wa kule tuliona karibu pointi 3 hivi au 4 zinahusu mashaallah yale tuliyoyaona. Ya kwanza ni kwamba wako mbali sana na waulama wetu wa Kiswahili, hamna kabisa katika continent ile, yani bara kubwa kama lile, kutoka mji kwenda mji mwingine kilomita 500, 1000, 1600. Kwa hiyo Waswahili wote kutoka East Africa yote wamejiunga pamoja, maskini ya Mungu, wala hawana mwalimu wa hali ya juu katika kuwasaidia kidini, kielimu na kimatendo ya dini. Lakini kwa kuwa ni Waislamu wa muda mrefu, wao wanajitahidi vile vile kufuata madrasa mbalimbali au njia mbalimbali katika mitandao. Lakini hii mitandao pia haitusaidii kwa sababu wakati mwingine inaleta confusion, yani watu wanahangaika hangaika kutafuta sio kama vile uko na imamu wako hapo, mtaalamu mwenye msimamo wa wastani, mwenye kufahamu mazingira, mwenye kujua namna ya kutoa fundisho kwa sio kumwaga mwaga tu. Unajua kuna watu wengine uslubu wa dawa yani bado ni vigumu. Sasa kuna kidogo misukosuko ya baadhi ya vijana tu wanapenda kusikia mashehe wa mashariki na magharibi, kisha wanakwenda wanazichukua zile habari wanazitia katika maisha, yanaleta matatizo katika vijana. Kwa hiyo kwanza ruhu adhiyafa, ruhu almahabbati lidhaifi. Wana alama ya kwanza, wanapenda sana wageni. Ruhu almahabba, mapenzi, lidhaifi, kwa mgeni. Kwa kweli wanajitahidi kuzifuatisha aya na hadithi kuhusu heshima ya mgeni na mapenzi kwa mgeni. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema katika surati Al-Hashr aya ya 9, anasema aya inakuja inafikia yuhibbuna man hajara ilayhim. Yani hiyo ilikuwa ni kwa wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa Madina, wale Ansari walipowapokea muhajirun na watu kutoka nje kuingia kwao, wakawa wanawapenda kila ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kiimani. Na hawa ndugu zetu wa Australia tulivyowaona, ni tulitembelea miji miwili tu, huyo Brisbane na kwingine Adelaide, na wote tumekuta ni familia moja mashallah, kimapenzi na kushirikiana, kwa sababu watu wakiwa katika misukosuko wakati mwingine wanakuwa wapenzi baina yao kwa wao, sio kama watu wakiwa katika starehe wanakuwa sana maadui bila kujua sababu ya uadui wenyewe. Kwa hiyo yuhibuna man hajara ilaihim, wanapenda wenye kuhijiri kuwafuata. Na sisi tumeona hilo kwamba wametupokea poti kwa maua, kwa shangwe, kwa furaha, tukasema mashaallah, ha? Hatujaona katika hizi nchi zetu za Europe hapa jinsi tumetembelea nchi nyingi tumepokelewa namna gani, lakini Australia ilikuwa ni hamu kubwa kweli kweli. Mundhu alqidam ila yaumi alwadai, toka tulipoingia mpaka siku tumeondoka. Yani walijitahidi kwa kweli, thawabu hizo Allah aliwapa thawabu kwa mapesa, hawakujali kupika, hawakujali kuhama majumba yao kwa kutupisha, hawakuhama, hawakujali kutuita taarifa kila siku taarifa. Yani wanatamani tuwe katika majumba yao tuzungumze na wazazi na watoto na vijana na watu wazima. Alafu wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wale Waislamu wa Australia walikuwa wanatoa bila kujali, wanatoa yani starehe kwa wageni wao. Wala yajiduna fi sudurihim haja, hawakuwa wala na chuki wala na kunungunika, tumewapa sana hivi, kila siku zinakuja lahmi za aina fulani, samaki za aina fulani, matunda, yani vyakula mbalimbali, kama utadhani tulikuwa kama wafalme hivi. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawakuwa wananungunika kwa vile walivyovitoa. Bal wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanaondoka familia inaondoka katika nyumba yake kutupisha sisi tu watu watatu siku 20. Mpaka mimi nikauliza mmoja wao, jamani, hivi hamuhisi kwamba mnakumbuka kama kwenu? Wakasema tunaona raha mubaki hapo hata miezi na miezi. Tukasema sasa hapo kazi ngumu, japo walikuwa na shida za kukaa katika majumba yao hasasa. Basi tukakuta kuna aljud wal karam, kweli ukarimu na kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine hata mimi walikuwa hawanifahamu, lakini baada ya muda kidogo walinifurahia, tukafurahiana, nikawa mashaallah mmoja katika familia za pale zikafurahi kweli kweli kuona kuna mzee Ulaya alisoma kidogo dini.
Wanajua vijana tu. Na hii kwa na ukarimu hii nzuri sana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima sahaha al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosahihishwa na Imam al-Bukhari na Muslim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Hadithi ina mambo mengine kabla yake. Anayemwamini Allah, amantu billahi, haya tunasoma hapa, sio tu maneno, matendo yanadhihirika. Imani ni matendo. Anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama, basi anamkirimu mgeni wake, mpe sawa na uwezo wako na sawa na jinsi anavyopenda, ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Na hadithi nyingine rawa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi al-Adab al-Mufradi, katika kitabu chake cha adabu zilizopangika vizuri, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala tahadu tahabu, peaneni zawadi ili mpendane, usidharau japo tende moja mpe mtu, mwambie zawadi. Sasa mimi kwa kuwa uwezo wa mapesa sina, nasema zawadi zangu ni aya na hadithi na dua na nini, hizi ndio zawadi zangu kwenu nyinyi. Na wao walifurahi. Naona sio lazima tu mapesa na manguo na vitu gani na nini, la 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 la, kalimatun tayyibatun sadaqa. Neno lizuri Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia linalomfurahisha Muislamu mwenzako, sadaka. Sasa kwa siku tunatoa sadaka ngapi? Au tunapata madhambi mengi? Namba 3 hapo, alhifadhu ala wujudi aliman. Wanafanya juhudi zote kuhusu imani zao wao na watoto zao, familia zote. Allah aliwajalia kule familia moja inaweza kuwa na watoto 10, baba na mama tu. Unakuta wengine ni watoto katika familia nyumba moja. Kwa hiyo ukichukua tu watoto wenyewe wanaweza kufikia hata 500, 1000 kimji kimoja. Lakini vijana wengi maskini wa Mungu wanahitaji malezi ya kielimu, malezi ya kimatendo, malezi mazuri katika psychology zao, katika physically zao na nini, yani kuishi katika hali kama hizo. Hicho kitu wanakitaraji na wanakitamani. Kwa hiyo atakayeitwa Australia asisiti, aitike bana. Pili, ataalufu wal ihtiramu fima bainahum, wana namna wanapendana, japo watakwaruzana kwaruzana, lakini pale pale kuna watu wa busara nimewakuta kule, hawakubaliani na magomvi, kulazwalazwa, bali wanaingia suluhu pale, wasulhu khair, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhu ni jambo la khair kabisa, linaleta mapenzi tena, linarudisha undugu, linarudisha watu kushirikiana. Kwa sababu kama watu wakigombana na hakuna suluhu, hakuna kurudishana pamoja, wanapata makosa, dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakosa starehe za kushirikiana kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash rajim, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwani, shikamaneni, shirikianeni katika ucha Mungu na katika wema na ucha Mungu, wala msishirikiane katika ubaya. Alafu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam naye akasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na masahaba wake. Hivi ndivyo Waislamu, sio wa Brisbane au wa Australia pekee, wala wa Europe wala wa Amerika, popote pale, popote tulipo, popote pale. Hii ni aya inatumika kokote kule tutakapokuwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah, Muhammad kweli ni mjumbe wa Allah. Hiyo ni saini ya Allah, hakuna ubishi. Waladhina maahu, na wale aliokuwa nao katika masahaba wake, ashidau ala al-kufari, ni wakali kwa kupambana na makafiri, ruhamau bainahum. Hapa ndipo tunapopataka, ni watu wanahurumiana sana baina yao. Huruma inaleta, ni dalili ya mapenzi. Huruma inaleta nguvu, huruma inaleta kufaulu katika dunia na din. Huruma inaleta huruma kutoka kwa Allah. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wanavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wenye kuwa na huruma baina yao Waislamu kwa wao, hata kwa vinyama, hata kanini, basi Allah mwenyewe Arrahman anawarehemu, anawahurumia. Kwa hiyo kusaidiana ni nini? Wamefungua kinafasi kidogo kama msikiti, na hicho Allah wabariki na Allah wazidishie umoja na mapenzi, na zile juhudi ziongezeke. Allah wafungulie milango waweze kufanikiwa kununua majumba kila taifa. Tumekutana na Wabosni wana msikiti mzuri, markazi kubwa, mahala pazuri. Tumekutana na Waarabu wa kila wana nafasi kubwa kubwa. Tumekutana na Wasomali wana nafasi kubwa, mpaka msabaka wa Qur'ani watoto wamefanyia kuwa Somalia, muhadhara wa nini kule kwa Bosnia. Jamani, msijidharau kwa uchache wenu. Tukawaambia nyinyi mkiwa na imani thabiti, amantu billahi, thumma mkabaki kwenye mstari, mkaweka nia, Allah tabariki katika hiyo nia yenu na juhudi zenu, mtapata na nyinyi senta kubwa kwa watoto wenu na vizazi vijavyo. Naam, qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash rajim, Wataawanu ala albirri wa taqwa, muwe mnashirikiana kwa wema na ucha Mungu, wala taawanu ala alithmi wal udwani, wala msishirikiane katika madhambi na uadui. Usikubali kushiriki katika madhambi, uache hata kama ni adui yako, wacha aende huko, Allah atamshughulikia. Usishughulikii wewe, wewe muache, mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamshughulikia. Mtu akileta ubaya bila sababu, kazi yake huyo, mkabidhi Allah jalla jalalu. Waqala alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Hey, mashallah, hadithi sahihi kubwa kweli kweli. Mfano wa waumini, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika kupendana kwao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kuhurumiana kwao kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Allah katika familia zao na ulimwengu huu, na katika kushirikiana na kubanana vizuri na kuhurumiana, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiungo kimoja kikiumwa, basi mwili wote unapatwa na homa na kukosa usingizi usiku mzima. Huu ndio umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ulaya, Afrika, Amerika, Asia, Australia, kokote kule. Ndio usia kubwa. Atakayepita pembeni hatokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu atakuwa ni mpinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayepita pembeni ya haya atakuwa ni mgomvi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni muovu, anakusudia maovu na anakusudia kusambua umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah jalla jalalu. Haya ni machache kwa mengi. Sasa kuna juhudi za kina mama, wametuambia miaka 20 mama anakimbizana na watoto kuwapeleka shule za wazungu, shule msikitini, madrasa, shule, miaka 20 mpaka wanasema tunaogopa, hivi kweli tutafaulu kwa sisi kufanya hivi? Wao watoto katika mazingira kama haya watanusurika? Kwambia kazaneni hivyo na muwe mnaomba dua usiku na mchana kwa Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi watu wenu na atawahifadhi biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.